Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani Donald Trump amtetea mwanasheria wake mkuu akisema Democrats wanatafuta mchawi kwa kutumia mgongo wake. Nchi wa hisani zaahidi kutoa mamilioni ya dola kusaidia taasisi za utoaji mimba baada ya Trump kufuta misaada kutoka Marekani. Zaidi ya hekari 100,000 za mahindi zashambuliwa na viwavi jeshi nchini Zambia na kuleta hali ya wasiwasi.
Na katika michezo, bingwa namba 2 duniani Novak Djokovic atupwa nje ya mashindano ya Mexico Open. Nick Kyrgios kutoka Australia amefuzu nusu fainali na kuweka historia kuwalaza mabingwa wa tennis.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Donald Trump amemtetea mwanasheria wake mkuu Jeff Sessions akisema ni mtu wa kuaminika na kupuuzilia mbali wito wa kumtaka ajiuzulu. Wanadiplomasia wa ngazi za juu nchini Marekani wamemtaka mwanasheria mkuu huyu kujiuzulu, wakisema alidanganya kuhusu mawasiliano yake na balozi wa Urusi huku akiwa amekula kiapo katika kikao cha kumuidhinisha. Rais Trump amesema Bwana Sessions alipaswa kujibu maswali kwa usahihi zaidi, lakini ni dhahiri kuwa hakukusudia kusema uongo na amewalaumu wanachama wa Democrat kwa kumwandama. Beryl Wambani anaripoti zaidi.
Aliyejipata taabani kupitia madai mapya yaliyochipuka kuhusu mawasiliano kati ya mamlaka ya Rais Trump na nchi ya Urusi ni mwanasheria mkuu Jeff Sessions. Katika kikao cha kumuidhinisha alifeli kuielezea Seneti kuhusu mikutano miwili aliyofanya na balozi wa Urusi. Wanadiplomasia wamemshutumu kwa kudanganya huku akiwa amekula kiapo, huku Rais Trump akisisitiza kuwa bado ana imani kamili kwake. Jeff Sessions amepuuza shinikizo la kumtaka ajiuzulu, lakini amejiondoa kutoka uchunguzi wowote kuhusu kampeni za uchaguzi ikiwemo madai ya nchi ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani.
Senator Jeff Sessions.
Amejitetea kuwa hajafanya kosa lolote na kuongezea kilichosemwa kuhusu mkutano wake na balozi limetiwa chumvi mno. Rais Trump amemtetea kwenye mtandao wa Twitter akisema kuwa Jeff Sessions ni mtu wa kuaminika na swala linalopaswa kuangaziwa hasa ni kufichuliwa kwa taarifa za siri kwa njia isiyo halali. Huyu ndiye balozi wa Urusi nchini Marekani, Sergei Kislyak. Ni wadhifa amekuwa nao kwa takriban mwongo mmoja sasa. Nchi ya Urusi imeghadhabishwa na madai yaliyochapishwa katika baadhi ya vyombo vya habari vya Marekani kuwa ni mpelelezi. Wizara ya masuala ya kigeni imesema madai hayo ni uchochezi mtupu wa vyombo vya habari. Na waziri wa masuala ya kigeni wa nchi ya Urusi alipohojiwa kuhusu kashfa hii kuhusu balozi wake kukutana na Jeff Sessions, majibu yake yalifanana sana na Rais Trump.
И я не могу только сослаться на цитату, которую сегодня распространили средства массовой информации.
Naweza tu kunukuu sehemu ya taarifa ilivyotokea katika vyombo vya habari hii leo, ikisema kuwa haya yote huenda ni vitendo vya kutuandama tu, au ni kama nyakati za McCarthyism tulizodhania zimepitwa na wakati katika nchi yenye ustaarabu kama Marekani.
Все это очень похоже на охоту на ведьм или на времена маккартизма, которые мы думали давно в Соединенных Штатах как в цивилизованной стране давно распространили средства массовой информации. Все это очень похоже на охоту на ведьм или на времена.
Lakini watu wengine wametajwa. Mkwe wa Trump na mshauri mkuu wake Jared Kushner alikuwa na Michael Flynn aliyefutwa kazi kama mshauri wa masuala ya usalama alipokutana na balozi Kislyak baada ya uchaguzi. Beryl Wambani, BBC.
Unaweza kuipata taarifa hiyo kwa kina moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata hilo la nchini Marekani, Trump na wasaidizi wake. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Kenya limesema limewaua wapiganaji 57 wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia. Wamesema magari matano yaliyotegwa na silaha nzito pia yameharibiwa. Kundi hilo lililohusishwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda limehusika katika mapigano makali na vikosi vya kijeshi vya Kenya kusini mwa Somalia. Hawajasema lolote kuhusu shambulio hili. Maafisa wa huduma za dharura nchini Nigeria wamesema watu watatu waliojilipua kwa kujitoa mhanga Wameteketeza kwa moto malori matatu ya mafuta katika mji wa Maiduguri. Shirika la Taifa la Usimamizi wa Hali ya Dharura limesema wanawake wawili walijilipua karibu na magari hayo na watatu ambaye alikuwa ni mwanaume alipigwa risasi na kufa. Shirika hilo limelaumu wanamgambo wa Boko Haram. Mmoja wa majangili hatari barani Afrika amehukumiwa kifungo cha miaka 12 jela nchini Tanzania. Boniface Matthew Mariango alikamatwa mwaka 2015. Mtu huyu ambaye anafahamika kama Shetani amepatikana akiwa na pembe za ndovu 118 zenye thamani ya karibu dola 900,000. Wanamazingira wanasema alihusika na mauaji ya maelfu ya tembo. Na nchi wa hisani zimeahidi kutoa euro milioni 181 kwa mashirika ya misaada katika juhudi za kusaidia mpango wa utoaji mimba salama. Hii inafuatia hatua ya Rais Donald Trump kupiga marufuku fedha za Marekani kugharamia jambo hilo. Katika hatua zake za kwanza kabisa tangu achukue urais, Bwana Trump alitia saini amri hiyo iliyoanzishwa na Ronald Reagan mwaka 1984 ambayo inakataza mashirika ya kigeni kutumia fedha za Marekani kwa ajili ya huduma za utoaji mimba na hata ushauri. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Amekuja hapa ili atolewe mimba. Jambo hili sio kinyume cha sheria nchini Nepal, lakini kuna ile hali ya unyanyapaji mkubwa. Kwa kuhofia jamii kumnyanyapaa, mwanamke huyu hataki kuonekana uso wake. Kwa wanawake kama yeye, kituo kama hiki halali cha afya kinachosimamiwa na shirika la kimataifa la hisani huwa ni msaada mkubwa sana. Wengi huishia kwenda kutoa mimba katika zahanati za kinyume cha sheria. Mtu huyu amefiliwa na jamaa yake kutokana na utoaji mimba usio salama. Wao wanaishi mbali vijijini. Ndugu yake mkewe alifariki baada ya kumeza vidonge alivyopewa ili kutoa mimba. Alikuwa na umri wa miaka 19 tu.
Kliniki aliyokwenda hata haikuwa na bango au alama yoyote mlangoni. Mtu aliyeonekana kama muuguzi alimpa dawa hizo na akamwambia atakuwa sawa katika kipindi cha siku chache, lakini usiku ule alianza kutokwa na damu nyingi sana. Haraka tulimkimbiza hospitali ya kawaida, lakini alifariki njiani kutokana na kuvuja damu nyingi.
Karibu ya nusu ya mimba zote nchini Nepal huwa hazikupangwa. Hii inamaanisha kwamba huduma za utoaji mimba salama ni kitu muhimu sana. Nchi hii inahitajia sana misaada mashirika hisani, lakini sasa mashirika hayo hataweza tena kupata pesa kutoka Marekani ikiwa yataendelea na shughuli za utoaji mimba. Amri ya Rais Trump imeweka hatua moja zaidi kuliko zile zilizowekwa na serikali za awali za Republican, kwani sasa mashirika hata hayaruhusiwi kuwaambia wanawake kwamba wanaweza kuchagua kutoa mimba. Shirika la msaada la Marie Stopes ambalo linasimamia kituo hiki limesema haikubaliani na kanuni hizo, hivyo huduma anazotoa kuhusu uzazi wa mpango ambao hutegemea sana pesa kutoka Marekani zitaathirika sana.
If we lose that funding, then there's one in four women who want family planning and can't access it.
Tukikosa fedha hizo, basi mwanamke mmoja kati ya wanawake wanne wanaotaka huduma za uzazi wa mpango hawawezi kupata.
The reality is those women who can't get family planning because this funding is cut will need abortion services at some point in their life.
Ukweli ni kwamba wanawake hao hawawezi kupata huduma ya uzazi wa mpango kwa sababu ya kukatiwa kwa msaada huo wa fedha.
We estimate that around 80,000 women will actually seek abortion due to this, of which half of those, through no fault of their own, not knowing where the safe providers are, not having choice, will go to an unsafe provider.
Kuna wakati watahitaji huduma za kutoa mimba katika maisha yao. Tunakisia kwamba kiasi cha wanawake 80,000 watataka kutoa mimba kutokana na hili, na nusu ya hawa huwa sio makosa yao.
Hii ni hatua ambayo inamaanisha kupinga utoaji mimba, lakini haitoshia katika nchi hizi tu, wanaweza kukosa usalama zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Wajumbe wakuu wa chama cha Democrats wanaendelea kushinikiza mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions ajiuzulu. Wamesema kuwa alidanganya kuwa hakukutana na balozi wa Urusi mwaka jana na hivyo amevunja sheria. Nchi wa hisani zimeahidi kutoa euro milioni 181 kwa mashirika ya misaada katika juhudi ya mpango wa utoaji mimba salama ili kukabiliana na amri iliyotiwa saini na Rais Donald Trump kupiga marufuku fedha za Marekani kugharimia jambo hilo.
Kikao cha kila mwaka cha bunge la China kitafanyika mjini Beijing weekend hii, na kama kawaida majuma kadhaa kabla ya kongamano hili yanashuhudia juhudi kote nchini humo kujaribu kuzuia baadhi ya jamii zilizotengwa kufika mjini Beijing. Walalamikaji hao kwa kawaida wanazuiwa kuwasilisha malalamiko yao, na mwaka huu BBC imeshuhudia baadhi ya namna zinazotumika kuwanyamazisha. Leonard Mubali anaarifu zaidi.
Mahojiano yetu hayaendelei kama tulivyotarajia. Tumezuiwa kukutana na familia tuliyokuja hapa kuiona. Yang Xinhua na dada yake wanasema baba yao alichapwa hadi kufa na afisa wa polisi katika mzozo wa ardhi. Ni baadhi ya maelfu ya Wachina ambao wanasafiri kila mara hadi Beijing kutafuta haki. Nia yao ni kutumia kikao cha kila mwaka cha bunge la China kuwasilisha ujumbe wao, lakini hali halisi ni kuwa chama cha kikomunisti hakitaki sherehe hizo kuharibiwa na hawa walionyimwa haki zao. Majambazi hao wanatulazimisha kuondoka na kuvunja kamera zetu. Operesheni ya kiusalama inaendeshwa kabla ya kikao hicho cha kitaifa, huku maafisa wakijaribu kuwazuia walalamikaji kufika Beijing katika ofisi zao ambapo kimsingi wanatakiwa kuwasilisha malalamiko yao. Askari kanzu wamepiga kambi wakisubiri kumkamata yeyote atakayefika hapa na kumrudisha nyumbani.
Unakuja hapa wakati wa kikao hiki kwa sababu kuna nafasi nzuri ya kukutana na viongozi, lakini wanatuchukua tu kama watu waliofika hapa kuzua rabsha.
Mahojiano yetu yanasimamishwa ghafla, lakini angalau kwa sasa wanawake hawa wameruhusiwa kuondoka. Ni wachache mno wanaofanikiwa kupata haki zao, lakini pamoja na kuteswa, hii inazidisha tu azma yao. Leonard Mubali, BBC.
Naam, Zambia ipo katika hatari ya kukosa chakula cha kutosha kwa sababu mashamba mengi ya mahindi nchini humo yameshambuliwa na viwavi jeshi. Wadudu hao mpaka sasa wameharibu zaidi ya hekari 100,000 za mashamba yenye zao hilo. Inahofiwa kwamba raia wa Zambia huenda wakakosa chakula chao cha asili, nshima, yaani sima au ugali, ambao hutayarishwa kwa kutumia unga wa mahindi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Akinyunyizia dawa na kujaribu kuliokoa zao lake. Mkulima wa shamba dogo Daniel Banda ni kati ya wakulima wengi ambao mazao yao yamevamiwa na wadudu hawa wanaofahamika kama viwavi jeshi. Viwavi jeshi wameharibu zao la mahindi katika ardhi yenye ukubwa wa hektari 100,000 katika maeneo mbalimbali ya nchi, na wakulima kama Banda wanahisi pigo hilo.
Nimeathiriwa vibaya mno, kwani nilitumia fedha nyingi katika kununua mbegu inayoelekea kupotea ikiwa hali hii haitadhibitiwa. Ninatumaini Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia angalau tupate kitu katika hali hii, kwani shamba hili ndilo ninalolitegemea kuipa lishe familia yangu.
Chama cha wakulima nchini kinafahamu kwamba ikiwa hakitaweza kuangamiza viwavi jeshi, basi wanachama wake wataathiriwa vibaya mno.
Gharama za juu mno. Iwapo utapanda na zao lako litaharibiwa kwa kiasi kwamba halitaweza kunyanyuka tena, hilo linamaanisha kupanda upya. Hiyo ni gharama ya juu sana kwa mkulima.
Na ingawa taifa limetoa mwito wa kupambana na viwavi jeshi likiwemo jeshi la taifa, viwavi pia wanaendelea kupambana. Lakini licha ya kukiri hili ni tatizo kubwa, serikali ina matumaini kwamba itaweza kuidhibiti hali hii. Na huku kukiwa na wasiwasi kwamba zao la mwaka huu huenda likaathiriwa vibaya mno, maafisa wa serikali wa Zambia wanaamini kuna mahindi ya kutosha.
The production for last year was quite 2.8 million metric tons.
Kiwango cha tani milioni 2.8 kilichopatikana mwaka jana sio kibaya kabisa.
There's quite a lot of maize in the country that is being held by various stakeholders, the traders, some farmers, and some millers.
Kuna mahindi mengi kwa hivi sasa chini ya wadau tofauti, wafanyabiashara, baadhi ya wakulima na viwanda vya nafaka.
Kwa hiyo vita hivi vinapoendelea, raia wa Zambia wana matumaini kwamba viwavi jeshi hawatasababisha bei ya chakula chao cha asilia kupanda juu mno. Alex Mureithi, BBC.
Naam, katika michezo hapo baadaye, FIFA yashika fimbo. Sasa makapteni wapewa majukumu mapya katika juhudi za kuimarisha nidhamu katika mchezo wa kandanda. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine mbalimbali za michezo. Hii ni London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Dayo Yusuf. Dayo, karibu.
Asante sana Salim. Naam, katika michezo tuanzie leo Acapulco, Mexico, ambako Nick Kyrgios amepata kuweka historia ya kipekee. Amefanikiwa kuwashinda mabingwa wa dunia Novak Djokovic, Roger Federer na Rafael Nadal katika mechi zote za kwanza alizokutana nao. Kyrgios wa miaka 21 alimwaibisha Djokovic katika mashindano ya tenis yanaendelea ya Mexico Open katika seti zote. Alianzisha mechi kugawa mpira mara 25 katika seti hizo alizoshinda 7-6 na 7-5 dhidi ya Djokovic ambaye ndiye bingwa wa sasa wa Grand Slam. Japo amekumbwa na kashfa kadhaa akiwa uwanjani, Kyrgios alizungumzia kupitia raketi yake safari hii akimpima nguvu na kumshinda bingwa huyo wa dunia. Sasa anakwenda kukutana na Marekani Sam Querrey katika nusu fainali. Huko Hispania ambako mshambuliaji wa Atletico Madrid Fernando Torres ameruhusiwa kutoka hospitali hii leo baada ya ajali ya uwanjani wakati wa mechi yao dhidi ya Deportivo La Coruña siku ya Alhamis. Torres na Alex Bergantinos wa Deportivo waling'ang'ania mpira wakiruka kwa vichwa katika dakika 5 za mwisho za mechi. Hata hivyo, mchezaji huyo wa miaka 32 alionekana kupoteza fahamu na kuanguka akipiga kichwa chini uwanjani. Wachezaji wa pande zote mbili walimkimbilia kumsaidia kabla ya maafisa wa kutoa huduma ya kwanza kumfikia na kisha kumpeleka hospitalini. Anasemekana yuko sawa kiafya. Mchezaji wa kiungo cha kati wa Aston Villa Leandro Bacuna amepewa adhabu ya marufuku ya mechi 6 kufuatia ubishi wake na refa wakati wa mechi yao dhidi ya Derby siku ya Jumamosi. Alimpiga refa huyo kumbo akipinga uamuzi wake. Na huku hayo akiarifiwa, mabadiliko yametangazwa leo kwa lengo la kuimarisha nidhamu za wachezaji uwanjani. Makapteni wa timu sasa watapewa nguvu au uwezo zaidi katika mechi kwa lengo la kuleta uhusiano bora kati ya wachezaji na maafisa wa mechi. Bodi ya kusimamia soka kimataifa imesema kwamba makapteni hao pekee ndio watakaoruhusiwa kuzungumza na refa kuhusu matukio makubwa uwanjani. Tuangalie mechi kubwa mwishoni mwa wiki ambayo Arsenal na Liverpool wanapepetana uwanjani Anfield, huku pande zote mbili zikipokea shutuma nyingi kwa namna wamecheza mechi zilizopita. Hamu ya Liverpool ya kumaliza katika nne bora msimu huu inaonekana imefifia. Wamefanikiwa tu kuilaza Tottenham mwaka huu wakishindwa na Swansea, Leicester na pia wameshindwa na Hull. Arsenal wameshinda mechi yao ya mwisho waliocheza, lakini mashabiki wameghadhibishwa kwa namna walivyoshindwa na Watford, Chelsea na vile vile kipigo cha mbwa walichopata katika Champions League walipocheza na Bayern Munich. Siku ya Jumapili, Everton wanatarajiwa kutaja timu ile ile iliyoanza mechi zao mbili zilizopita bila kufanya mabadiliko yoyote watakapokutana na Tottenham. Spurs nao wana matumaini makubwa kuwa Harry Kane na Jan Vertonghen wataweza kucheza. Hata hivyo, inaonekana Danny Rose na Eric Lamela bado watakaa nje. Naam, ni hayo kwa michezo leo. Turudi kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf, na pengine wale wa mtaa wa sita kesho watapata nafasi ya kuondoka katika nafasi hiyo. Naam, niangusha peni yangu. Sanaa ya uchoraji mitaani imeanza kuchangamkiwa na manispaa pamoja na mabaraza miji kote hapa Uingereza kuleta mrashio wa rangi na kizazi kipya mitaani na mijini. Mwezi Januari, manispaa ya Croydon hapa London karibuni tulitangaza kuwa maeneo mengi ya umma mitaani sasa yanaweza kuchorwa kwa rangi za kupuliza grafiti hiyo, lakini kwa baadhi yao hatua hiyo haina tofauti na uchoraji wa kupuliza usioruhusiwa ambao halmashauri zinatumia mamilioni ya pauni kila mwaka kufuta. Tutatizama hiyo taarifa na nitakuonyesha picha za grafiti, lakini kwanza tukutane na mchoraji mmoja maarufu sana Afrika, Masud Kipanya. Masud Ali kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Masud, karibu sana. Wewe unachora katuni, lakini pia nimeambiwa ni mtaalam sana wa grafiti.
Yes.
Hebu tuambie, grafiti ni sanaa kidogo ngeni kwetu, sio?
Yeah, ni sanaa ngeni lakini imeanza kuingia Tanzania kwa sababu grafiti ni michoro ama maandishi yanayochorwa kwenye ukuta ama sehemu nyingine, lakini hasa kwenye ukuta. Kwa hiyo Tanzania pia imeanza kuingia japo si kwa kasi kubwa sana.
Na jinsi inavyoingia, tukiangalia hapa Uingereza, mwanzoni ilivyoanza serikali ilikuwa ikilalamika kwa sababu vijana wakichora kwenye matreni, kwenye ukuta wa majengo ya maofisi. Tanzania inaingia au eneo la Afrika Mashariki pengine kwa udhibiti maalum au nao inaingia kiholela sasa hivi?
Bado iko kiholela kwa sababu kama unavyofahamu majengo mengi aidha ni ya watu binafsi ama ni ya serikali ama taasisi. Kwa hiyo bado hatujapata nafasi ile nzuri ya kuweza kujiachia na kufanya vizuri. Kwa hiyo Bado tunafanya kwa kuibiaibia, tuna si kwa kiasi kikubwa kama nilivyosema.
Na grafiti inabeba ujumbe gani? Ni sanaa gani inawasilishwa pale?
Unajua grafiti ni sehemu ya kupelekea ujumbe kwa watu ambao hawana sakafu zile rasmi. Nazungumzia platform rasmi. Kwa mfano, mtu anaweza akapata nafasi kwenye gazeti ama vitabu, lakini sasa wanatumia nafasi ile kwa ajili ya kujielezea, kupeleka ujumbe mbalimbali, iwe wa kisiasa ama wa kisanaa kwa maana ya music na vitu vingine.
Na unadhani vijana wetu au jamii yetu itakubali sanaa hii?
Jamii itakubali kwa sababu unajua utamaduni wa kusoma, utaratibu wa kawaida kwa maana ya vitabu ama gazeti unaendelea kupungua. Kwa hiyo watu wanataka wapelekewe vitu machoni pao. Sasa njia nzuri ya kuwafikishia ni kutumia grafiti, kwa maana ya kwamba akiwa anapita anakutana na ukuta ambao una maelezo mengi sana, aidha ya kimchoro ama maandishi.
Na kwa hiyo hivi sasa nadhani ni pengine ni nafasi nzuri sana kwa serikali zetu kutenga maeneo maalum kabisa kwa ajili yenu muonyeshe utaalamu wenu wa grafiti, sio?
Nafikiri kikubwa ni sisi wenyewe pia kuzifuata serikali ama mamlaka na kuwaambia, ili kwa kuanzia tusitumie michoro, tutumie michoro ambayo inatoa ujumbe ambao pengine ni mzuri vile vile kwa serikali na kwa jamii.
Masud Ali Kipanya, asante sana kwa kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Siku nyingi sijakuona.
Shukrani.
Asante sana. Naam, tuangalie ujumbe wako kuhusiana na swala hilo hilo. Aisha Mkasi umeniandikia kwenye Facebook, unasema kitu muhimu ni kwamba wasichore michoro isiyofaa kama alivyosema Masudi hapo kijamii, ili waoneshe hisia zao kwa michoro ya kuelimisha na ya kuvutia. Manase vile vile umeniandikia ujumbe wako, unasema ni vyema kama manispaa ikaweza kutenga eneo maalum kwa ajili ya wasanii kuonesha ujuzi wao zaidi, kwani michoro hiyo inaweza ikawa ni moja ya mapambo. Dennis Daniel Ulenga, wewe unashauri ni kwamba ni bora kutumia njia nyingine badala ya kuchora ukuta, waangalie njia ipi bora yenye manufaa kwa wote. Asante sana kwa ujumbe wako. Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa wajumbe wa kuu wa chama cha Democrats nchini Marekani wanaendelea kutoa shinikizo kumtaka mwanasheria mkuu nchini humo Jeff Sessions kujiuzulu. Wamesema kuwa alidanganya kwamba hakukutana na balozi wa Urusi mwaka jana, hivyo amevunja sheria. Rais Donald Trump amelalamikia hatua hiyo ya wanasiasa wa Democrats kuwa wanaendeleza vita vya kisiasa. Nchi wa hisani zimeahidi kutoa euro milioni 181 kwa mashirika ya misaada katika juhudi yao ya mpango wa utoaji mimba salama ili kukabiliana na amri iliyotiwa saini na Rais Donald Trump ya kupiga marufuku fedha za Marekani kugharamia jambo hilo. Naam, na hatimaye turudi katika sanaa za kila aina na za kutatanisha. Tizama msanii huyu wa Ufaransa anaitwa Abraham Poincheval. Alijifungia katika jabali hili. Mtizame, hiyo ni kamera ya ndani inaonyesha. Alikaa kwa wiki nzima na hapo baada ya wiki akitoka alikuwa akishindwa hata kutembea. Alikuwa akilishwa chakula kupitia mrija mdogo kabisa. Tizama hapo akitolewa akiwa na suasua kabisa miguu kwa kukaa hivyo kwa wiki nzima. Na sasa amesema safari ijayo atakaa mkao wa kuku anayetaga kwa muda wa mwezi mzima. Sanaa nyingine huwezi kushindana nazo, huwezi kujaribu. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, shukran, tukutane wiki ijayo.
Tukutane Jumatatu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema, alamsik. Unaweza.